So hii ni part 2 ambapo tuna share, nimeamua kushare sehemu ya kitabu changu cha Siri za Kuishi Maisha ya Furaha, Furaha katika Eneo la Kazi. Kwa hiyo tulianza na part 1. Kama hujaitizama tafadhali anzia kuitizama katika video iliyopita and then ndio uje utizame hii video ya part 2, ndio utaweza kwenda katika mtiririko mzuri zaidi. So part 2 tunazungumzia jinsi ya kukabiliana na changamoto zinazotokana na wafanyakazi wenzio kazini. Mahali pa kazi tunakutana na watu aina mbalimbali ambao ni wafanyakazi wenzetu, ni watu wenye tabia na hulka za aina tofauti tofauti. Kuna ambao wana tabia nzuri na wanaweza kuishi na wenzao katika mazingira ya kazi vizuri, lakini kuna wengine ambao wanakuwa na changamoto zinazopelekea kuwepo kwa migogoro kazini. Sababu ambazo zinaweza kuzua migogoro kazini baina ya wafanyakazi ni chuki binafsi, upendeleo, migongano ya maslahi, hila, majungu kazini, kutokuwa na nidhamu na kadhalika. Kimsingi, hakuna sababu yoyote ya wafanyakazi kugombana kazini kama kila mmoja atazingatia kutimiza majukumu yake bila kumwingilia mwingine au kumletea mwingine vikwazo katika kazi zake. Wapo wafanyakazi ambao huwa wanajisahau katika eneo la kazi na kuleta chuki binafsi na hila dhidi ya wafanyakazi wenzao. Chuki hizi hupelekea upendeleo kwa baadhi ya wafanyakazi katika maamuzi na ukandamizaji wa wengine kwa sababu tu ya chuki. Chuki binafsi hupelekea wengine kunyimwa fursa wanazostahili na hivyo kupelekea anayechukiwa kuishi kwa mfadhaiko kazini na hata kumpunguzia kujiamini na kiwango cha kazi zake. Migongano ya maslahi nayo ni chanzo kingine cha migogoro baina ya wafanyakazi. Kila mmoja anakuwa na maslahi yake binafsi katika jambo fulani na anataka lifanikiwe. Lazima ugomvi baina ya wafanyakazi hawa utaibuka. Pengine kila mmoja na kampuni yake binafsi ambayo anataka ipate labda tenda fulani kwenye kazi ya hapo ofisini, na kupitia tenda hiyo ana uhakika kuwa atajipatia pesa nyingi. Kwa hiyo migongano inaanzia hapo kati ya hawa washindani wawili. Chanzo kingine ni majungu na kutokuwa na nidhamu kazini. Kuna baadhi ya wafanyakazi wanaendekeza sana majungu kuliko hata kazi inayowalipa mishahara. Kazi yao ni kusambaza maneno ya uongo na ya kuwachafua wenzao kwa sababu moja au nyingine. Katika hali ya namna hii lazima kazi zisifanyike vizuri. Lakini pia kwa yule anayeundiwa majungu lazima atakasirika na kupelekea kumkosesha furaha katika eneo la kazi. Sasa, haijalishi chanzo kinachosababisha migogoro kati ya wafanyakazi kwa wafanyakazi kazini. Ukweli ni kwamba mazingira haya humfanya mtu asifanye kazi kwa raha. Mtu unapokosa furaha kazini, mara nyingi utabaki na huzuni hata nyumbani. Amani inakuwa imepotea katika ujumla wake. Jitahidi hata katika mazingira haya kulinda amani ya moyo wako na uendelee kufanya kazi kwa furaha. Na namna ya kukabiliana na migogoro hii ili uweze kubaki na furaha ni kubaki katika taratibu za kazi. Fanya majukumu yako na jiepushe na mengine yote ambayo ni nje na utendaji wako wa kazi, ambayo hayaleti thamani katika kazi yako. Kama mtu anakuzushia majungu, jua kwamba haitakuwa milele pia. Wakati ukifika ukweli huwa unajulikana. Kama mtu anakuchukia bila sababu na kukufanyia visa kazini, chuki zake kwako sio shida yako bali ya kwake. Zingatia dhumuni kubwa la uwepo wako kazini ambalo ni kazi. Basi jikite zaidi na kazi. Usikubali kuingia katika mtego wa kujishughulisha na majungu kazini ukitaka kupambana na wafanyakazi wenzio. Ukasahau kuwa kipimo cha kwanza cha mfanyakazi yoyote kazini ni nidhamu pamoja na kazi. Na vitu hivi viwili ndivyo vitakavyokutetea wakati wote katika majukumu yako hapo kazini. Jinsi ya kuwa bora katika utendaji wa kazi. Ukiondoa nidhamu ambayo tayari nimeizungumzia, ubunifu kazini ni moja ya mambo muhimu ya kumfanya mtu awe na utendaji mzuri wa kazi. Ubunifu unakufanya uache kufanya kazi kwa mazoea, utamani kuona unaleta kitu kipya katika kazi yako.
Kitu chanya na chenye kuongeza tija katika kazi. Ili kazi yako iweze kuendelea vyema, hakuna mbadala wa ubunifu katika utekelezaji wa majukumu yako. Ubunifu ndio utakao kutofautisha wewe na wengine. Ni muhimu katika utendaji wa kazi ili uweze kuwa bora, basi uhakikishe unaongeza ujuzi utakao kusaidia katika kuboresha kazi zako na kukupa furaha kwenye kazi zako na maisha yako kwa ujumla. Kuna watu unakuta wameajiriwa kwa ngazi ya cheti tangu wakiwa vijana, lakini mpaka mtu anakaribia kustaafu hajawahi tena kuongeza ujuzi wa aina yoyote, walau apate astashahada au shahada katika eneo alilosomea. Kujiendeleza kunapaswa kuwa kwa elimu rasmi, lakini pia kwa elimu isiyo rasmi, kwa kujisomea mambo mbalimbali yanayokuwezesha kutanua uwezo wako wa kutoa huduma katika eneo unalofanyia kazi. Unatakiwa upende kujifunza na upende kupokea maelekezo yenye lengo la uboreshaji ili kupunguza na hatimaye kuondoa kabisa makosa katika kazi zako. Kuongeza ujuzi kutakufanya utegemewe zaidi na uaminiwe katika nafasi za juu zaidi za kimajukumu. Usiridhike tu na hapo ulipo, bali angalia namna ya kupandisha thamani yako kwenye kazi yako, uone jinsi utakavyozidi kukua hatua kwa hatua. Mfanyakazi mwenye kutaka maendeleo na faraja ya kazi lazima wakati wote atafute njia za kupandisha thamani yake, ikiwemo njia ya kuongeza ujuzi. Eneo lolote ambalo kuna kazi zinafanyika, lazima kuwe na utoaji wa huduma kwa wateja. Mojawapo ya mambo muhimu ya kufanyiwa kazi ni eneo la utoaji wa huduma. Kwa ujumla katika nchi na nchi yetu, naamini bado tuna jambo la kufanya kuhakikisha tunaboresha namna ya utoaji wa huduma. Namna ya utoaji wa huduma kwa mteja ni eneo ambalo ukilifanyia kazi vizuri, una uhakika mkubwa wa kujitofautisha na kuvutia watu wengi zaidi kuhitaji huduma kutoka kwako, na hivyo kukuza biashara yako au huduma yako katika kazi. Hii itakuongezea furaha kwa kuona namna ambavyo unazidi kufanikiwa. Uaminifu katika kila kazi unayoifanya ni jambo la muhimu sana katika kuboresha kazi zako na itakuhakikishia kuwa unapata kazi nyingi zaidi na zaidi. Katika dunia tunayoishi sasa, watu waaminifu wanazidi kupungua. Walio wengi wanapoajiriwa sehemu kwa mfano, au kuaminiwa katika biashara fulani kufanya kazi au kuisimamia, basi wanachoangalia zaidi ni kwa namna gani wataiba mali ya ofisi na kujifaidisha wao binafsi bila kujulikana. Na kwa bahati mbaya, wakati mwingine baadhi ya wanajamii yetu huwaangalia watu hawa wasio waaminifu kuwa ndo wajanja, maana baada ya muda mfupi mtu huyu ataanza kujilimbikizia mali ambazo haziendani na kipato halisi cha kazi yake. Kidogo anajenga nyumba kadhaa kubwa, kidogo ana gari la kifahari na kadhalika na kadhalika. Madhara ya kutokuwa mwaminifu katika kazi na katika majukumu ya kikazi ni makubwa. Kwanza unaanza kuishi kwa wasiwasi wakati wote, kwa kuhofia kukamatwa au kujulikana kwa wizi unaofanyika, lakini pia utakapokamatwa unaweza kufukuzwa kazi na pia unaweza kuchukuliwa hatua ngumu za kisheria ikiwemo kushtakiwa na kufungwa. Maisha ya aina hii haiwezi kukufanya uishi kwa furaha. Ni njia ya uhakika ya kukufanya uishi kwa huzuni na majuto. So hiyo ni end ya ni mwisho wa part 2 ya hii sehemu ndogo sana ya kitabu changu kinaitwa Siri za Kuishi Maisha ya Furaha. Ukikipata hiki kitabu kina mambo mengi zaidi yanayogusia maeneo mbalimbali ya maisha yetu na namna ambavyo tunaweza kuyafanya yakatufanya tuweze kuishi kwa furaha wakati wote. Kwa hiyo ukihitaji kupata nakala ya hiki kitabu kinapatikana kwa shilingi 15,000 kwa sasa, na pia kinapatikana kwa hiyo ni nakala ngumu. Ukitaka nakala tete ama soft copy pia unaweza kukipata. Nitaacha namba yangu ya simu kwenye description box.
Lakini ninavyo vitabu vingine, kuna hiki kinaitwa Thubutu Kufanikiwa. Ni kitabu kizuri sana kwa kila kijana kuweza kukisoma, na kama wewe ni mzazi unanitazama, mnunulie kijana wako hiki kitabu kuanzia akiwa shule ya msingi. Ziko chapter, sura ambazo zinamfaa, zitamjenga vizuri sana kujiamini, kuthubutu na kuweza kupata mafanikio kwenye maisha yake. Thubutu Kufanikiwa. Lakini pia tuna kitabu cha Mwanamke wa Thamani ambacho ni kitabu cha ushauri kwa wanawake, namna ambavyo wanaweza kuwa wanawake wa thamani katika kila eneo la maisha na wakaweza kuwa bora na wanawake wa mfano na wenye mafanikio katika jamii. Kinaitwa Mwanamke wa Thamani. Pia vyote vinapatikana. Hivi viwili ni shilingi 10,000 10,000, na hiki cha Siri za Kuishi Maisha ya Furaha chenye shilingi 15,000 ni kikubwa zaidi. Na vyote vinapatikana kwa nakala ngumu pamoja na nakala tete ama soft copy. Ninakushukuru sana mpendwa wangu kwa kutazama hii video mpaka hapa mwisho. Naomba uniambie kwenye comment mawazo yako na kile ambacho umejifunza, lakini pia naomba uipe hii video like na usubscribe kama bado haujasubscribe kwenye hii channel, ili kila nitakaposhare video basi uweze kupata fursa ya kuweza kuitazama, na pia uweke notifications on. Ninawashukuru sana na mpaka tutakapoonana kwenye video inayofuata, mimi siku zote nawatakia mafanikio.